Machifu ni viongozi wa kimila ambao hasa katika enzi za kale, hasa kabla ya ujio wa serikali ya kikoloni, walitumika sana kuongoza jamii kwa misingi ya kimila. Lakini pia hadi leo tunawatambua, na kila kabila lina tamaduni na taratibu zake tulizorithi kutoka kwa mababu zetu. Abdalla Tabia Senge, yeye ni Mnyaturu anayetoka katika kijiji cha Ihanja mkoani Singida. Yeye anatoka katika ukoo wa machifu. Ukoo wake ni ukoo wa Chifu Misanga. Nini tunajifunza hapa kwa mzee huyu hasa katika historia hii?
Asili yangu mimi ni ukoo wa Kitemi, na mababu na mababu wamekuwa wakipokezana jukumu hilo la utemi wa Ihanja. Na nikitaja kutoka mwanzo, nina karatasi hapa ambayo inaonyesha kwamba hii iliandikwa na baba yetu Mtemi Misanga wakati anaweka kumbukumbu baada ya uchaguzi. Uchaguzi huo ulifanyika mwaka 1942. Lakini kabla ya hapo basi nirudi nyuma kabisa kwa babu yake na Mtemi Misanga. Na yeye alikuwa mtemi akiitwa Misanga vile vile, Misanga the Great. Na Misanga huyo alitawala kwa muda mrefu, lakini baadaye alipata ajali na akaumia sana, na hatimaye alipona, lakini alikuja kufa kwa maradhi mengine. Misanga huyo alikuwa na mtoto wake akiitwa Senge, mtoto wa kiume pamoja na watoto wengine, lakini alikuwa anachaguliwa yule wa kwanza ili kuepusha migongano, ndio akawa Senge. Na yeye Senge huyo ametawala kwa muda mrefu, lakini utemi wake ulitokea Kilimatinde kama wa Misanga yule mkubwa, naye ulitokea Kilimatinde. Aliwafuata Wadachi kule, sijui ndio Wajerumani, akatawazwa kule, akaja akawa mtemi wa Ihanja. Na Senge hali kadhalika, babake alipofariki na yeye akaenda Kilimatinde kutoa taarifa kwamba mzee jamani hayupo duniani. Akaambiwa basi wewe ndio hasa, wewe ni mtoto mkubwa ndio, basi wewe utaendelea na utawala huo, ukailinde nchi hiyo vizuri na watu wake. Baada ya hapo Senge alirudi na akaendelea na shughuli zake. Senge alikuwa anakwenda Hanangi, alikuwa anakwenda kupata, alikuwa anakwenda kwenye uganga wa kienyeji. Alikuwa anakwenda kwenye uganga wa kienyeji wa kutaka Wajerumani hao au Wadachi wasije katika nchi yake. Lakini baada ya kuona kwamba wakapata taarifa kwa maadui zake kwamba Senge anakwenda kilima nani anakwenda Hanang, Wakinyaturu wanaita yule mlima ule wa Hanang. Alikuwa na mganga wake kule akimkinga na nchi yake kuikinga Wajerumani wasiingie. Walipopata taarifa hizo kwa maadui zake kwamba huyo hawataki, basi walikuja wakamkamata na kumpeleka Kilimatinde kwenda kumnyonga pamoja na watemi wengine. Kulikuwa na watemi wengi inavyosemekana, kwa vile ilikuwa ni magereza ya wakoloni hao. Kuna watemi wengine walikuwa wanatoka Iringa, Mbeya, Tabora, Singida.
Naam, unaendelea kupata historia ya mzee Abdallah Senge, na baada ya hapo nini ilifuata?
Senge alikuja akakataa kuhamishwa. Walikuwa wanahamishwa kama kambi, wengine wakapelekwa, wale wanaofikiria kwamba mbele ya safari labda tutasalimika, walipelekwa Kilwa Masoko. Kambi nyingine ilikuwa kule ya Wajerumani. Baada ya yeye akaona hapana, nimechoka na kwa nini niende huko mbali?
Kama ni kifo basi ninyongewe hapa hapa tu, labda watu wangu baadaye watafuatafuata kuona kama mambo yamekuwaje. Kwa siku hiyo inasemekana walinyongwa watemi 10, na katika hao 10 Senge alikuwa awe mtu wa sita, lakini akainua mkono na kusema mi naomba niwe wa kwanza. Kaambiwa sawa. Viti vikapangwa, akapanda, akajiwekea ye mwenyewe ile kamba au nyororo. Viti vikapigwa buti, vikamwagika, Senge akawa amenyongwa. Ndio wakafuata wengine 10. Baada ya kunyongwa hawa watu, basi bila shaka hawakupewa heshima yoyote ile ya kusema makaburi yao yaonekane. Ni mtaro tu ulichimbwa na kufukiwa. Mpaka sasa hivi makaburi hayo hayaonekani hata kidogo.
Kumbukumbu ya watu hawa, pengine hata uwepo wa sehemu lilipo kaburi ilikuwa ni shida kuviona.
Mwaka 2007 nikamchukua mtoto wa baba mdogo Mtemi Misanga, anaitwa Mugogo. Tulikwenda naye Kilimatinde baada ya familia kuridhia kwamba nendeni mkafuatilie, tunasikia makaburi ya watemi yapo. Kumbe watu walikuwa wanaona makaburi yale 11 ya Wajerumani waliofia pale wakati wa vita na kadhalika, wakasema labda ndio ya kina Mtemi Senge. Tulipokwenda tulikaa pale Kilimatinde tukihoji wazee wakubwa wakubwa, lakini hakuna aliyeweza kutupa picha kamili kwamba labda mimi nilishuhudia, kwa vile siku zilikuwa nyingi. Baada ya hapo tukaingia kwenye vichaka mbalimbali na maeneo mbalimbali tukihoji watu, labda mlisikia watemi walikuwa wanazikiwa wapi wakinyongwa. Hatukupata picha kamili. Wengine wakatuambia kwamba ilikuwa ni sehemu fulani kule wanapokaa Wakoma, nako tukafika kule wakasema hapana, sio huko, ilikuwa ni Kilimatinde pale pale. Tukarudi tukaendelea kutafiti kwa msaada wa watu mbalimbali pale waliotaka kutusaidia, watu wa kanisani. Hatukuweza kufanikiwa.
Mzee Abdallah Tabia Senge anasema nini kuhusu kupotea kwa kumbukumbu hiyo?
Katika tembea tembea hiyo niliona historia kubwa sana ipo pale Kilimatinde. Ni Kilimatinde ipo kwenye mwinuko, lakini huku chini huku mkono wa mashariki huku mpaka kusini huku ni bonde la Ufa. Kwa hiyo hii sehemu waliokuwa Wajerumani hapa ilikuwa ni sehemu ambayo imekuja kuinuka ghafla na ikawa ni nzuri sana kwa ulinzi wao. Baada ya hapo nilikwenda kumuona jamaa mmoja kwa ajili ya majengo yale. Ni ukuta huko hivi. Nilikuwa nikifanya mikono yangu hivi, ndio ukuta huo ambao hauna tofali, ni udongo uliochanganywa na simenti na udongo mwingine na moram na vitu vingine vingine, kiasi kwamba risasi haiwezi kupita pale, haiwezi kupenya. Baada ya hapo nilikwenda kwa mchungaji mmoja, sijui kama bado yupo, anaitwa Alan. Alan huyo alinitembeza katika nyumba ambayo ilikuwa ya bwana mkubwa wa sehemu wa jeshi, tuseme wa utawala huo wa Mjerumani hapa. Akaniambia kwamba katika kunitembeza tembeza akanionyesha chumba kimoja ambacho anasema Wajerumani huwa wanakuja, watoto wa Wajerumani waliofia pale na makaburi yao yako pale. Huwa wanakuja kuangalia yale makaburi, na familia kubwa kubwa tu, na wanang'ang'aniaga sana kulala kwenye chumba kimoja. Watu kama 10 hivi wanataka kulala kwenye chumba hiki hiki. Wanasema sisi tusipolala chumba hiki safari yetu itakuwa ni bure kabisa. Wanapiga picha zao pale na baadaye wanaondoka. Kwa hiyo wenzetu pale wanakujaga kama hija, wanakujaga mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo na sisi tulipokwenda pale tukaona tutafute sana makaburi, lakini tukayakosa. Kuna sehemu moja ambayo inaonekana imefukiwa, mchanga umekusanywa mwingi sana.
Kama unafika saizi hii. Sasa saizi ya ukuta huu. Ndio hapo tukanani, tukawa tunawauliza watu, jamani hapa nini? Wengi hawajui, wanakaa na kitu kama hicho, lakini hakuna aliyefanya utafiti. Sasa sisi katika kuangalia angalia watu wanalima kuzunguka kile kinani kifusi kile, ndio tukakuta vitu kama hivi. Nilifananisha na vitu vingine vingine, kwa sababu ilikuwa na matundu matundu ya misumari hii, labda yalikuwa yanatumika katika kufunga watu labda, au mambo mengine mengine ambayo hatukuyajua. Lakini tulichukua hapo machuma 4 ya namna hii, tukachukua na jiwe moja pale ambapo palikuwa panapulizwa tarumbeta. Tarumbeta hiyo ikipulizwa, wanaalikwa watu kuja kuona watu wanaonyongwa siku hiyo. Kesho yake inapulizwa kama leo, kesho wanaalikwa kuja kuona watu wanavyonyongwa ili wao nao washike adabu. Utawala wa bwana huyo ulikuwa ni wa vitisho vikali sana.
Na baada ya hapo wazee hawa wakarejea nyumbani.
Tulirudi nyumbani tukachukua mchanga na tukapiga dua yetu pale, tukaondoka kurudi nyumbani na vitu kama hivyo. Mchanga tumechukua, mawe tumechukua, jiwe moja, kwenda kuchanganya udongo huo. Na kwa hiyo na hili nalo tulichukua mane. Wazazi wakubwa wetu wakaenda wakatuambia hili ni lazima lifanyiwe kitu fulani, chinjeni kondoo mlimwagie damu ili kupoza machungu katika ukoo. Kwa hiyo tulifanya hivyo, na mpaka sasa nikaona hili ni jenalo, mengine nimeyaacha kule, na lingine alichukua nani mdogo wako yule mgogo, lipo kule kwake. Basi baada ya hapo, hili tulihisi kwamba lilikuwa katika vyombo vilivyotumika kutesa tesa watu.
Mzee Abdallah ni zamu yake sasa kuwa chifu, na hapa anajiandaa kupata cheo hicho.
Kinachobakia sasa ni sisi kuwa watoto au wa utemini. Maana jina bado lipo, hatuwezi kulikataa, lipo tu.
Mzee huyu eneo analoishi kwa sasa japo ni mjini, lakini halina tofauti kabisa na mtu aishie shamba.
Hapa huwa napasua mbao. Hapa huwa napasulia mbao, wanaita punda. Kwa hiyo siendi sana mikorani kununua mbao.
Ununue mti wako mwenyewe unachagua uloiva.
Naam, nachagua tu. Nachagua tu. Lakini napenda kuomba kibali kwa Bwana Miti.
Naam, hii ni sehemu ya kwanza ya historia hii ya ukoo wa Chifu Misanga. Hebu tukutane tena katika sehemu ya pili ambapo tunaweza kusikia na kujifunza mengi kutoka kwa chifu mtarajiwa Abdallah Senge.